Habari za muda huu ndugu yangu, karibu katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, na leo hii tumekuandalia somo hili hapa ambalo kichwa chake kinasema kwa nini wanawake ama jinsia ya kike wanakumbwa na tatizo la mapepo. Kwa sababu ukiangalia katika video mbalimbali za maombi, iwe hata ni wewe mwenyewe umewahi kwenda sehemu ambayo kuna mkutano wa Injili na wakafanya maombi, asilimia kubwa ya watu ambao wanaanguka mapepo ni watoto wa kike, wanawake pamoja na mabinti. Kwa upande wa wanaume ni mara chache sana. Sasa leo nataka nikupe mwangaza uweze kufahamu ni sababu gani ambayo inasababisha. Kwanza kabisa inabidi tutambue hili, mwanamke ni kiumbe dhaifu, na hii ni kwa sababu alitwaliwa kutoka katika ubavu mmoja wa Adam na yeye ndipo akaumbwa. Pia kutokana na udhaifu huu wa mwanamke, huwa ni rahisi sana kushawishika anapoyasikia maneno mazuri yenye kuvutia. Ndipo tunakuja katika bustani ile ya Edeni. Kama we ni msomaji mzuri wa Biblia, nadhani utakuwa unanipata vizuri. Shetani ambaye alikuja kwa njia ya nyoka aliweza kumshawishi Eva ambaye ndo mwanamke ili ale tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Baada ya nyoka yule kumshawishi kwa maneno haya kwamba ukila tunda la mti huu utakuwa mwerevu na utafanana na Mungu. Basi mwanamke aliposikia maneno yale aliweza kushawishika kirahisi sana kwamba nao wanataka kuwa kama Mungu alivyo. Hivyo naye hatua aliyoichukua ni kuja kumshawishi Adam. Baada ya kumshawishi Adam pale utakuja kuona ya kwamba Adam naye alikubali, akachukua tunda lile lililo mkononi mwa mkewe naye akala. Ndipo utakapogundua ya kwamba udhaifu wa mwanaume uko kwa mwanamke. Mpaka hapo nadhani umenipata. Tunakuja sasa, kwa nini mwanamke au jinsia ya kike inashambuliwa zaidi na kukamatwa na mapepo kirahisi? Hii ni kwa sababu jinsia ya kike au wanawake wengi mmekuwa mkijisahau sana kwamba kuna baadhi ya vitu inabidi muviache, lakini kutokana na utandawazi hii imekuwa ikileta tatizo sana. Hapa kikubwa ambacho kinasababisha jinsia hii ya kike au wewe mwanamke ukapata kamatwa na mapepo, hii ni kutokana na vitu ambavyo mnavivaa wakati mnakwenda ibadani. Pia mnajisahau ya kwamba sehemu ya ibada siyo sehemu ya kwenda kuonyesha urembo. Kwa hiyo wengi mmekuwa mkijipamba kwa vitu ambavyo hata Mungu mwenyewe hajavihalalisha. Mtu unakwenda kanisani umepiga makeup, umepiga wanja, sijui poda, sijui nini. Tena haitoshi, umeona uongezee na cheni, hereni, na mmekuwa hamtambui ya kwamba hilo ni kosa. Kwa sababu ukisoma katika Biblia, katika Petro wa kwanza kule na kuendelea, utakuja kugundua ya kwamba mwanamke anatakiwa ajipambe zaidi mapambo ya ndani. Yaani hapa namaanisha roho yake ndiyo ijipambe, lakini siyo mapambo ya nje. Hii ni kutokana na mapambo ya nje, siyo mapambo ambayo yanamvutia mtu mmoja. Maana asilimia kubwa ya wanaume ambao wameingia ibadani, badala ya macho yao na mwongozo wao uwe katika ibada, wanaanza kumwangalia mtu aliyejipamba ambaye ndo mwanamke. Unakuta amejipamba, na ukimuuliza huyu mwanamke siri ya mapambo hayo anaifahamu? Unakuta hajui siri ya wanja, siri ya makeup. Ukija kufuatilia unakuta yalikuwa yanatumika hasa kwenye shughuli za shetani. Unaenda kanisani umevalia mapambo ya chuma au hereni, iwe ni shanga, iwe ni nini, iwe ni cheni, zote hizo unakuta zimetumia labda madini ya chuma. Kaa ukitambua ya kwamba chuma hakikupewa uhalalisho madhabahuni pa Mungu. Hivyo unavyosogea nacho kwenda sehemu ya ibada katika madhabahu ya Mungu, ujue unakosea sana, kwa sababu chuma hakikuhalalishwa na Mungu kitumike katika sehemu yoyote ile ya madhabahu. Pia utambue ya kwamba chuma huficha roho wachafu, yani hapa namaanisha mapepo, kwa sababu kuna nguvu ya siri ambayo ipo katika chuma ambayo wewe huwezi kuifahamu. Unakuta ibada, maombi yamefanyika, mchungaji labda ameanza kukemea mapepo wachafu watoke, lakini kwa sababu wanawake wengi wanakuwa wamevaa hizi hereni za chuma, cheni za chuma, sijui nini ameweka kwenye nywele cha chuma, nguo yake imepambwa vitu vya chuma. Pepo wale hawatoki moja kwa moja, bali wanachokifanya wenyewe wakitoka, wanachokimbilia zaidi ni kwenye vitu vile ambavyo ni vya chuma. Kwa hiyo pepo hilo linajificha kwa muda pale. Wewe binti, wewe mama, umetoka zako pale kanisani, kanisani ulikuwa una msimamo mzuri kuhusu Mungu, basi umetoka nje ya mlango, umeisha badilisha mtazamo, umeanza na mambo yako ya kidunia. Pepo wale ambao wamejificha katika vitu ambavyo ulikuwa umevaa vya chuma, ndipo sasa wanatoka na kukuvaa wewe mwanamke kirahisi. Kwa upande wa wanaume hii inakuwa ni ngumu, kwa sababu niambie, ni mara ngapi umekuwa ukimwona mwanaume anaenda kanisani amepiga hizo cheni au labda amevaa vitu vya chuma chuma? Ni mara chache sana. Hata saa tu yenyewe ya chuma mara nyingi hawavai, wanaziacha majumbani kwao. Na huu ni uelewa ambao kwa wanaume uko toka siku nyingi, ambao ni kama Mungu tu alishusha uelewa wa namna hiyo. Hivyo ni mara chache sana kumkuta mwanaume amejipamba vitu vingine kama cheni, wengine hata pete, akiona pete yake labda inamsumbua, wengine hudiriki hata kuacha, lakini sikwambii uache, kwa sababu kile tayari ni kiapo na kimeapishwa madhabahuni. Kwa hiyo usiache, hata kama ni ya chuma usiache, kwa sababu imesha pita madhabahuni. Ila kosa ni lile ambalo linafanyika kuvaa vito vya chuma ambavyo havijanenewa maneno ya Mungu. Hii imekuwa ni tatizo. Mwingine utasema mbona kuna rozari ambazo zinatumika ibadani, mbona kuna misalaba ya chuma ambayo inatumika ibadani? Sawa, sijakataa, lakini ukija kufuatilia unakuta misalaba ile ambayo unaiona pale kanisani, sijui rozari ambazo watu wanavaa, hazikununuliwa tu moja kwa moja na kuja kupachika. Lazima kuna maneno ya kimadhabahu ambayo tunasema ni maneno matakatifu yamekwisha nenewa katika chuma kile. Kwa hiyo ni ngumu sana hawa pepo wabaya kuweza kutumia chuma ambacho kipo katika sehemu ile ya ibada. Ila kosa ni kubwa ambalo litafanyika kama madhabahu itawekwa juu yake chuma, kitu cha chuma. Hiyo hairuhusiwi hata katika Biblia. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 27 mstari wa 5, anasema hivi: na huko umjengee madhabahu Bwana Mungu wako madhabahu ya mawe, usitumie chombo cha chuma juu yake. Kwa hiyo nadhani umeweza kufahamu kitu ambacho naongelea hapa, kwamba vito vya chuma visitumike madhabahuni pa Bwana, bali vito ambavyo vinatakiwa ama chombo ambacho kinatakiwa kitumike juu ya madhabahu ya Bwana ni chombo ambacho ni cha madini ya shaba. Hichi ndicho kimepitishwa, cha madini ya shaba. Tukisoma kwenye Kutoka 27 mstari ule wa pili, anasema hivi: nawe fanya pembe nne katika pembe zake nne, hizo pembe zitakuwa za kitu kimoja na madhabahu, nawe utayafunika shaba. Kwa hiyo maeneo yale ya madhabahu, vitu ambavyo vinatakiwa viwepo pale ni vya shaba, kwa sababu Mungu tayari kasha ridhia shaba kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kubeba hao pepo wachafu, kwa sababu chuma, kitu kama chuma ni kitu ambacho unaweza ukakifanyia jambo lolote lile na kikakubali. Lakini tukija kwenye madini haya ya shaba, shaba ina vitu vyake special ambavyo unaweza ukatengenezea, ina vitu special. Kwa hiyo ndo maana Mungu alitaka aweke kitu special ambacho kitakuwa kinafanya kazi madhabahuni pake na vitu vingine vile vinafanya mambo mengine. Na hii chuma ambayo nazungumzia hapa, kwani chuma ndiyo inayotumika kuchongea na vitu vingine. Na pia ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 27 mstari ule wa 6, anasema hivi: jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka ya kuteketezwa juu yake. Kwa hiyo kitu ambacho tena hapa amegusia ya kwamba usitumie mawe yaliyochongwa, kwa sababu mawe yaliyochongwa huwezi ukachonga mawe na kwa kutumia labda tuseme mbao, huwezi kuchonga jiwe kwa kutumia plastiki. Lazima utatumia kitu cha chuma ambacho kimeshakatazwa. Kwa hiyo inakuwa ni najisi. Na amesema katika Kutoka 20 mstari ule wa 25, Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 25, akasema hivi: nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuchonga umetia unajisi. Kwa hiyo inatakiwa madhabahu ijengwe kwa mawe, na mawe hayo yawe ni mawe halisia, kwani mawe Mungu aliweza kuyapa mawe jambo la kipekee sana, kwa sababu mawe ndiyo heshima na tuseme ndo miliki kubwa ya ulimwengu huu, kwa sababu mawe yamebeba madini mbalimbali na jiwe ni mwamba. Kwa hiyo madini ambayo yanapatikana sehemu mbalimbali yanatokana na mwamba ambao ni jiwe. Kwa hiyo haya mawe haya inabidi yasichongwe, kwa sababu ukichonga unachonga kwa kutumia chuma, hivyo unakuwa tayari umeshakitia unajisi. Kwa hiyo unatumia mawe halisia. Kwa hiyo hapo utaona mawe yamepewa sana kipaumbele kutumika madhabahuni pa Bwana. Na ukija kuangalia, kuna ukisoma vizuri kwenye Biblia utakuja kukuta ya kwamba kuna sehemu wanadamu walikuwa wanakataa kumtumikia Mungu, akasema ya kwamba hata msiponitumikia ninyi ninaweza kuyaambia mawe na yakanitukuza. Kwa hiyo mawe yana kitu cha kipekee sana, na ndo tunasema yamejenga miliki nzima ya dunia, kwa sababu ndiyo mwamba. Na ili uweze kuwa na nyumba lazima ujenge juu ya mwamba, ambapo chini ukichimba kwenda chini unakutana na haya mawe ambayo yametengeneza mwamba, ardhi iliyo ngumu, na ukaweza kufanya shughuli zako pale juu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, usipende kuvaa vito vya chuma unapokwenda kanisani. Pia kingine, inatakiwa makeup hizi ambazo mnapakaa mnaenda kanisani, embu ziacheni. Nenda heshimu nyumba ya ibada, ziacheni hizi makeup, kwani unakuwa hauna tofauti sana na yule mtu ambaye anajilemba, anapiga hizo makeup zake kwenda barabarani kujiuza kule, sijui kwenda disco humo kucheza na wanaume. Kwa hiyo yani mnakuwa hamna tofauti, kwa sababu lengo na dhumuni kubwa la makeup unapojipakaa, lengo ni uvutie wanaume, lengo ni ivutie wanaume ambao kwa akili za haraka haraka wataona ni mzuri, lakini kumbe ukitoa ile makeup unakuta kwenye uhalisia unakuta makeup inadanganya. Kwa hiyo makeup ni kitu ambacho kinaficha ukweli. Kwa hiyo inabidi unapoenda madhabahuni kwa Bwana, hebu nenda kama wewe jinsi ulivyo. Kwani kuna shida gani? Unasali dakika ngapi? Ukitoka we kafanya mambo yako, lakini ndio hivyo, kama ni mapepo hayataisha. Unaona, kila siku tutazidi kukemea mapepo makanisani, wapi na wapi, lakini ndugu yangu, mapepo haya hayataisha kama hautaachana na hivi vitu. Sasa kwa upande wa wanawake, kama hamtaachana na hivi vitu, mapepo yatazidi kuwasumbua, kwa sababu sura ya shetani ndiyo tena inatumika na kwa Mungu. Kwa hiyo inabidi mpunguze kufanya vitu kama hivi. Lakini Mungu hakuishia hapo. Bado alitoa maagizo mengine kuhusu madhabahu. Madhabahu kama ni miti ambayo inatakiwa itumike maeneo ya madhabahu, iwe ni miti special, na sio kila mti unaweza ukaupeleka madhabahuni kwa Mungu, kwa sababu miti mingine huwa inatumika kwa shughuli fulani kwa upande wa nguvu za giza. Miti mingine wanatengenezea madawa kwa upande wa nguvu za giza ili yakatumike huko. Kwa hiyo sio kila mti ambao utachonga labda tuseme msalaba au thamani ambazo zitakwenda kutumika madhabahuni. Sio kila mti. Na mti Mungu ambao aliupa ridhaa pekee ni mti unaoitwa mti mshita. Huu mti wa mshita sijawahi kuuona, lakini ndiyo hivyo Mungu ameagiza utumike huu. Kwa hiyo akasema hivi katika kitabu cha Kutoka 27 mstari wa kwanza akasema, nawe fanya madhabahu ya mti wa mshita, urefu wake utakuwa ni dhiraa 5 na upana wake ni dhiraa 5. Hiyo madhabahu itakuwa mraba. Unaona, itakuwa mraba. Akaishia hapo, akaweka mkato, na kwenda juu kwake kutakuwa ni dhiraa 3. Kwa hiyo hapa nadhani unaweza kuona huu mti wa mshita umepewa nguvu katika madhabahu, kwa sababu mti huu wa mshita ni mti mtakatifu na umeweza kutumiwa na manabii wa zamani wanapojenga madhabahu zao, wameweza kushirikisha mti huu wa mshita kutengeneza thamani zile, viti vya kukaa pamoja na kuchongea misalaba kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo sio kila mti ambao unaweza ukaweka madhabahuni kwa ajili ya ibada, hapana. Kuna miti maalum kabisa. Na pia kitu kingine, kuishia hapo, baada ya kujenga hiyo madhabahu ya mti wa mshita, akasema nawe fanya pembe nne katika pembe zake nne. Bado amezidi kusisitiza katika Kutoka tena, hizo pembe zitakuwa na kitu kimoja, zitakuwa za kitu kimoja na madhabahu, nawe utafunika shaba. Unaona, shaba imepewa kipaumbele sana. Shaba imepewa kipaumbele. Kwa hiyo unaona shaba, madini ya shaba haya ni halali kutumika usoni pa Bwana, lakini chuma kimeshapigwa topu hata katika madhabahu. Kwa hiyo ni juu yako wewe Mkristo kuwa makini katika mambo hayo. Kwa hiyo niishie hapo, ingawa nitakuwa na mengi ya kusema endapo nitapata nafasi na pia endapo nitapata somo jipya la kuwaletea kama hili. Nadhani wengi mlikuwa mlifahamu hili, ndio maana tunakemea mapepo makanisani. Mapepo bado yanazidi kujaa, yanakuwa ni mengi, hayaishi, na hii ni kutokana na mambo haya ambayo nimesha kwenda kuwaelezeni. Mwenye kusikia na asikie, atakaye dharau aliache neno hili kwa kuwa halitamuhusu yeye. Kwa hiyo ambaye anataka kwenda sambamba na madhabahu ilivyoagiza, ndiyo hivi vitu hivi inabidi uzingatie. Na ingekuwa sijakupa vifungu vya Biblia hapa, ungeweza kusema jambo hili ni la uongo, lakini nimefanya utafiti wa kutosha kabisa na nimejaribu kupekua kadri ya uwezo wangu Biblia na kupata ukweli huu. Kwa hiyo inabidi uchukue hatua wewe Mkristo ambaye umenisikiza katika somo hili. Mimi nikutakie siku njema na pia kazi njema kwa yeye ambaye unashughulika. Mungu akutangulie katika kazi zako.